Michezo popote pale ulipo, furaha yangu kubwa zaidi ni kuhakikisha nazungumza nawe kwa kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu tuzungumze na ISSA AZAM, shabiki maarufu na nguli wa mnyama mkali wa mwituni, wekundu wa Msimbazi Simba, Lunyasi, timu ambayo wenyewe wanasema mwakilishi bora wa nchi kwenye michuano ya kimataifa. Hapa tunazungumzia kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo unaofuata hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji, lakini na mambo mengine ya kimichezo. Nafahamu kwamba ISSA AZAM ni mwanamichezo, kwa kuna vitu vingi vya kimichezo lazima tuvizungumze na ISSA AZAM. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafe wa Mipango. ISSA AZAM bana, shwari?
Kwa ujumla alhamdulillah, mambo ni mazuri, timu iko sawa na ni ushindi tu.
Mambo mazuri, Ushindi kama kawaida. Bana, tuambie kwanza, tuanze na mechi ya juzi. Wewe ni sehemu ya wale ambao walikuwa wanahisi vibaya Chama kucheza dakika 31, 32.
Unajua sisi ni mashabiki wewe. Alafu kuna wachambuzi wa mpira. Alafu kuna wachezaji. Ni tofauti kidogo. Kuna sisi oya oya.
Sasa.
Alafu kuna wachambuzi wa mpira.
Mpira.
Alafu kuna wachezaji. Alafu kuna viongozi. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake.
Sasa.
Na hatukuzuii wewe tukasema eti unaongea hivi na hivi tukakuacha, hapana. Kila mtu yuko huru. Ndio raha ya nchi yetu ya Tanzania. Hata Rais wetu Mama Samia kawaambia vyama pinzani wote wawe huru kuongea, lakini waongee point, waongee kwa hoja.
Sasa.
Kwa hiyo ukiwa unabishana, bishana kwa hoja. Chama kutoka ni mfumo wa mpira duniani kote. Hakuna mtu ambaye afanye hesabu.
Sasa.
Kote, yani lazima ufanye hesabu. Na mwalimu ndo anaangalia. Kaangalia mazoezini, kaangalia game, lakini kabla ya yote aliambiwa mwalimu, hizi mechi ni za mwisho.
Na uwanjani.
Fanya unavyofanya.
Pata matokeo.
Pointi tatu muhimu.
Sasa.
Na sisi Mbeya kwa bahati mbaya kubwa tu.
Kwa sare.
Baba sare.
Mbeya msimu uliopita ndo alifungwa, msimu huu umetoka sare 1-1.
Nakwambiaje? Walitusumbua sana Mbeya.
Sasa.
Na timu ilikuwa full. Timu ilikuwa full na Chama ndani.
Full. Sasa.
Sasa tukaona kwamba hawa wametuzoea. Mwaka jana, yaani wamefanya wametuzoea.
Tunazoea
Mwalimu aliambiwa kaangalia CD za nyuma, game zetu au inakuwaje, mfumo ni upi. Yakaamua kutia kasi kwamba hawa wanafungwa, yani wanafungwa mbali.
timu ikimbizwe.
Saido piga, Sako piga. Na kweli bana za ndani kabisa amekula huko. Unajua Mbeya kumtia tatu na alikuwa mtu ambaye ni mpinzani ambaye anabishabisha sana, kumtia tatu nyingi sana.
Talala. Sasa.
Lakini upande wa Manula alituangusha. Manula alikuwa unga.
Aliwaangusha.
Unajua ukiwa unga unakuwa mbwiti.
Ni kwenye hii ya Manula ni hamkutarajia afanye vile ama amekuwa na mwendelezo wa makosa ambayo ninyi mnayaona kama ana drop hivi?
Ni kipa bora, kipa mkubwa sana, kipa mwenye historia kubwa, kipa mwenye matukio mengi, kipa ambaye ajitoa sana.
Sasa.
Lakini sio upande wa mwalimu, sio upande wake, sijajua. Lakini ndio binadamu. Labda hajaamka vizuri. Na ndio maana hata mwalimu huwa anaangalia hicho kitu. Akiona hujaamka vizuri, anakutoa nje. Sasa sisi oya oya sasa.
Ndio mna
Sisi oya oya sasa. Hili swali ni kwa sisi oya oya.
Sasa.
Wewe ambaye unanisikiliza na unaniona, nikuulize. Mwalimu afate mfumo wa Chama au Chama afate mfumo wa mwalimu? Wewe ambaye mwenzangu sasa oya oya. Hili swali kama uko maskani, uko na TV, uko sehemu yote tu, uko na simu yako, hapo tuulize hapo.
Msaidiane kujibu hapo.
Mwalimu afate mfumo wa Chama au Chama afate mfumo wa mwalimu?
Chama.
Wewe imekaje kwako?
Kwani sisi tulikubaliana kwamba mwalimu asipoingia kwenye mfumo, Chama asipoingia kwenye mfumo wa mwalimu, basi mwalimu aingie kwenye mfumo wa Chama?
Kwa hiyo yani
Si ndio tulivyokubaliana?
wewe sio oya oya.
Mimi ni
Sisi oya oya. Na wenzangu oya oya. Tuulizane hili swali. Mwalimu afate mfumo wa Chama au Chama afate mfumo wa mwalimu?
Au Chama au yupi amsikilize mwenzake?
Mbona swali dogo sana.
Sasa.
Swali dogo sana. Kama mwana mtoto anampanda mama kichwani au baba kichwani, Kuna nini hapo? Utasikia funzo na wazazi, funzo na ulimwengu.
Atafunzwa na ulimwengu.
Sisi tutakuona tu.
Utaona dunia hii.
Ndio majibu ya watu wazima. Na huwa haongei sana. Alafu kuna wazazi ambao huwa hawaongei. Aisi yake ndo akishakuangalia anajua baba hataki hapa.
Hapa hapa kakataa.
Nani? Mzee. Siondoki nipo.
Nipo mzee.
Siondoki. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kupata mwalimu ambaye kwanza ana maamuzi yake.
Sawa sawa.
Na wana Simba, baadhi ya wana Simba wanatuangusha sana. Mapenzi yako na mtu fulani isipelekei ukaenda kuongea,
Yaweke pembeni. Okay.
ukaongea utopolo kwenye media. Yaani mapenzi yako.
Na mtu fulani.
Sasa mimi hapa rafiki zangu kabisa, tipi kabisa. Mwanangu mimi kabisa, kabisa mwanangu. Chama ni roho yangu kabisa.
Kabisa.
Saido kabisa.
Tibazokiza.
Nani kabisa. Manula mwanangu sana.
Mwanangu huyo.
Gadiel Michael Mbaga Msambaa wa Kijanja. Mwanangu sana yeye, mwanangu sana.
Wasambaa si wote wajanja bwana.
Ado, unajua.
Wewe sasa Msambaa kijanja.
Johnny, Johnny, yes baba.
Yes baba.
Oh mwanangu, oh mwanangu, mwanangu.
Eli kapitano huyo.
Mwanangu, yaani mwanangu.
Zaidi.
Lakini nikiwa kama shabiki sina rafiki wa kudumu.
Wa timu. Okay.
So, si unaelewa sio? Nikiwa kama shabiki ule ushikaji wanauvuaga ule na utia pembeni dakika 90.
Hamna rafiki wa kudumu.
Kwamba kama ni kuzomea, kama kushangilia.
Mtazomea. Mtashangilia.
Sasa kama wala kwa nini nisichukue simu yangu nikarekodi? Joni, Joni. Au mfanya nani fyongo? Tunazomea wote.
Unazingua bana.
Ole! Ole! Kweli sasa yule. Si mwanangu.
Isa si mwanangu.
Baada ya game, sababu mshahara wako unakula mwenyewe.
Tutarudi sawa. Mwenyewe. Lakini mimi naumwa na mapenzi.
Sasa furaha na za ndani kabisa timu hizi bila matajiri.
Upendo kwenye timu. Hazifanyi kazi.
Timu hizi bila mabosi.
Haziendi kabisa. Bana, kesho mnaingia vitani dhidi ya Dodoma Jiji na kuna nyota wengi wanakosekana kwenye kikosi.
Na.
Wapo majeruhi, wapo ambao wana kadi tatu za njano. Eneo la katikati Kanouté na Mzamiru watakosekana na nafikiri na Jonas pia atakosekana. Nyuma pale Onyango hayupo, na Henock Inonga pia tunafahamu kwamba ni majeruhi. Kama timu itakwenda kubadilika shape yake zaidi, unaitathmini vipi mechi yenyewe?
Upande wa nyuma sina tatizo. Waitara, Bwana Henry Juma, mwanangu mwenyewe. 2, 3, Shabalala na Kapombe. Pale namba 1 pale Manula, kuna Sako,
Sasa
baba mwenye nyumba asokuwa na haraka.
nani tena?
Saido Mtiba B, Mtiba Bo, Mtiba A, Mtiba E.
Jina jipya hilo. Mtiba mama, Mtiba lele.
Unaziba, yani kama una homa zako, malaria, pata tu hiyo dawa ya Mtiba O, Mtiba E. Huyu anatuliza na usiombe ukaja eti ni rafu yako amepita na wewe.
Amepita na wewe.
Sababu ana zile nguvu ambazo kwa hiyo tena za Kikongo zile, watu wa Burundi wale.
Zinajulikana za Kikongo.
Kwa hiyo sisi hatuna sasa kabisa, kwa sababu wachezaji wote ambao tumewasajili 30 ni wa Simba.
Anaweka wachezaji 30.
Na kila anayepangwa anapangwa afanye kazi ya Simba.
Sawa sawa.
Kila anayepokea mshahara anapokea mshahara kwa sababu yuko Simba.
Sawa sawa.
Na hii majeruhi sio msimu huu tu, hata msimu ulioisha.
Walikuwepo.
Kwa majeruhi wengi tulipambana tukaweza, na sasa hivi mwalimu wetu amesema anahitaji pointi 3. Ndio muhimu hicho kitu. Hicho tu. Kwa hiyo sidhani kama kuna bei kwa kumzuia huko. Okra akiwa anakuja ni kama maji. Kwa hiyo usiseme tu fulani hayupo, Okra yupo. Useme fulani hayupo, Saido yupo.
Saido yupo.
Useme fulani hayupo, Sako yupo.
Sawa sawa. Sako yupo.
Useme nani hayupo, Shomari Kapombe yupo. Nipigwa goli la 7 mechi iliyoisha. Cross alipiga Gadiel Michael Mbaga, OC wa kijanja. Afu akafunga mtu wa Morogoro, Shomari Kapombe.
Sawa sawa.
Zinaitwa kama mkasi.
Navuka uwanja na beki.
Akapiga beki, akafunga beki. Huwezi kutarajia. Na ndio maana sisi tumeingia kwenye mfumo wafungaji bora wako wachezaji wanne.
Bora. Sawa sawa.
Nitafutie wenzetu wachezaji watatu. Niko pale.
Mmoja yupo mmoja mwingine.
Niko pale.
Ah, mwingine si naniliu.
Nitafutie wenzetu majirani wachezaji.
Wako wawili.
Mbona sasa kinyonge tena?
Wako wawili.
Kwani wewe unaongoza ligi?
Eh.
Nitafutie.
Wanaoongoza kwa magoli watatu.
Sisi hapa kiatu hichi kama hajachukua Boko atachukua Saido. Kama sio Saido atachukua Phiri.
Unasema Issa?
Kama hajachukua Boko hichi kiatu atachukua Phiri. Kama sio Phiri, Saido.